Habari bingwa.
Habari salama kabisa bingwa.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Jumane Mary Kulwa, nimetoka mkoa wa Shinyanga, kata ya Itwangi, kijiji cha Butini.
Kutoka mkoa gani? Okay, bingwa bwana, tunasikia una stori yako nzuri kuhusu ushindi wako leo.
Ni sawa bingwa, historia yangu ni nzuri sana. Nilipigiwa simu kutoka kampuni la Betika. Baada ya kunipigia simu wakasema, hongera bingwa, umeshinda ofa ya kuja kuangalia mechi ya Simba na Yanga. Sasa bwana, nilipopigiwa simu nilikuwa kwenye kijiwe cha mambo ya kuongelea haya mambo ya Betika, mambo ya kubeti nini. Wengi wakasema kwamba bwana, unataka kuibiwa au unataka kwenda kufanyaje, kutekwa. Ni udanganyifu wa kimtandao, hao watakuwa wanafanyaje? Watakuwa wanakudanganya, unaenda kutekwa.
Kwa hiyo wote walikuwa wanasema hivyo au ni mmoja wapo?
Mmojawapo kati ya wawili watatu, ila wengine walinipa hongera na sapoti nzuri ya kupata hiyo ofa ya kuja kuangalia mechi ya Simba na Yanga.
Aha, ilikuwaje?
Bwana, hata mimi nimeshukuru sana. Kwanza hilo nishukuru, niwashukuru Betika, nishukuru kampuni la Betika. Kuna makampuni mengi sana niliyocheza, lakini yote kwa yote nilikuja kuyaacha, nikawa mdau mkubwa sana wa kucheza kutumia kampuni la Betika. Najisikia faraja sana kwa kuja kuangalia mechi ya Simba na Yanga. Kwa hiyo mimi tu niwaombe wanaonisikiliza, wanaoniona kwenye televisheni kwamba ni kweli ukibahatika, ni kweli Betika huwaga inafanyaje? Huwaga inachukua watu. Siku nyingine tulikuwaga tunasikia kwamba eti haya makampuni huwaga tunayasikia yalikuwaga yanajitangazia wao kwa wao, lakini kwa kunichukua mimi kunitoa kutoka kijijini mpaka huku Dar, nimejisikia vizuri na nimeamini kumbe bahati ipo kama una bahati.
Na walikutoa na usafiri gani?
Usafiri walinitoa usafiri wa ndege kutokea Kahama mpaka Mwanza na kutoka Mwanza mpaka huku Dar. Nimekuja kwa ndege mpaka huku Dar.
Ulisikia vipi wakati unasafiri na ndege?
Nilijisikia vizuri, ila mwanzo nilikuwa naogopa sababu si ni mara ya kwanza kupanda ndege. Nilikuwa naogopa ogopa inavyoenda kona kona kona, nilikuwa najisikia kama inataka si kuanguka, ila nilimuomba Mwenyezi Mungu kanifikisha salama.